TUKACHARU Rau Forest 2025 kuonyesha upendo talii naye. Kama mnavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa, ni katika kuendelea kuhamasisha masuala yetu haya ya uhifadhi na utalii, lakini pia kuendelea kuvutia watu kuja kujitokeza katika hifadhi yetu hii ya msitu wa Rau ambao ndio mapafu ya mji wetu wa Moshi.
TUKACHARU Rau Forest mwaka 2025, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hifadhi ya mazingira asilia iliyopo katika eneo hili la Rau Forest ndani ya mji wa Moshi, na hii ni charity tour.
Kwanza tunasema onyesha upendo talii naye. Mara nyingi huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na jamii, tukashiriki katika jamii kuwafikishia wanajamii kupitia matangazo mbalimbali ya televisheni na redio, ndipo wapo walipoguswa nao pia wakachangia sehemu ya mahitaji hayo ambayo leo hii tutaweza kuyawasilisha, na sio tu kuyawasilisha, bali wale watu wa kwenye vituo hivyo wameweza kufika msituni kwetu kutembea, kuangalia mazingira, ni kama wako outing siku ya leo.
I know that there were donations, so I hope that the money can go back to keeping the forest safe and the workers can keep all the animals in good health. But it was also just nice to see the community come out for a good cause, and it's always nice to bring physical activity and nature together.
Ni msitu wa asili na sasa umepanda hadhi kuwa hifadhi ya mazingira asili ya Rau. Kwa hiyo tuko hapa na wananchi wamejitokeza, tunaendelea na michezo mbalimbali. Wananchi wote wa wilaya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania na hata nje ya taifa letu waje kwa wingi kuja kutembelea hapa.
Serikali kupitia kanuni ambazo zimetolewa mwaka huu sasa zimeanza kuruhusu pia uwekezaji wa bustani za wanyamapori hasa katika misitu ambayo iko karibu na miji. Msitu wa Rau ni moja wapo ya misitu ambayo nafasi hiyo sasa inaweza ikatumika. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kutoa rai kwa wawekezaji na watu mbalimbali ambao wanaona wanaweza kutumia fursa hiyo, watembelee ofisi zetu, washauriane na wahifadhi yako maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya fursa kama hizo.
Jamii ni nguzo muhimu sana katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Na kwa msimu huu wa tatu basi tumeona tuwaalike watu mbalimbali yakiwemo makundi maalum kwa ajili ya kuja kutalii katika hifadhi ya huu msitu wa Rau, ambapo watu hawa watakapofika katika eneo hili wanao wenyewe waweze kupata fursa ya kujionea vivutio ambavyo vinapatikana katika huu msitu wa hifadhi wa mazingira asilia ya Rau, na tunaamini ya kwamba watakuwa mabalozi wazuri kwa wengine, na msimu ujao tunaamini kabisa kutokana na matokeo ya tukio hili idadi ya watalii, mafuriko ya watalii yataongezeka katika msitu huu wa hifadhi wa mazingira asilia Rau.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.